Mambo vipi bro?
Yeah, fresh kama kawaida.
Heshima yako kwanza. Safi, karibu sana Mwanza.
Rock City kwetu.
Wetu huku. Hivi ukija Mwanza huwa unaenjoy vipi tofauti na mikoa mingine? Utofauti wa Mwanza uko wapi?
Utofauti yake kwanza, huku kuna vyakula vipo vya kumwaga, alafu watu wa huku wakarimu sana. Mimi nazunguka Tanzania naijua.
Ehe.
Kuna makabila mengine mabishi haya. Lakini huko fresh.
Huko fresh.
Huko kilo safi, watu hawana quick wala nini. Yeah.
Kwa ukija Mwanza chakula chako kikubwa ambacho unapendelea kwa Mwanza ni kipi?
Lazima ule sato shehe wangu.
Sato.
Hiyo namba moja. Vingine vyote vipo.
Eh.
Sato kwa Dar es Salaam utapata wapi sato? Mpaka uende Kariakoo kanunue wapi na wapi.
Yeah, okay.
Lakini huku ukija sato kila sehemu wapo tu, unakula masato yako fresh.
Okay. Ikitokea una show Dodoma, kanda ya kati na Mwanza alafu
Dodoma, Dodoma kule nyama, ukitaka nyama kazi unayo.
kuku nini makuku.
Ukitaka nyama Dodoma kazi unayo. Mpaka meno yanauma.
Sawa. Unapokuwa unafanya show Mwanza na mikoa mingine, tofauti wa Mwanza na mikoa mingine uko wapi sasa?
Mwanza na mikoa mingine si ndio kama nilivyokuambia. Yaani kwa watu wa huku wakarimu sana.
Mpaka kwenye stage.
Hii kawaida, stage si kawaida tu buda. Stage ziko fresh, hamna utofauti mimi ninavyoona mimi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Uko poa tu, watu wana vibe yao nini ni aje hivyo.
Tunajiuliza sana generation ambayo tumekusikia tukiwa wadogo, wengine hatujazaliwa mpaka sasa, energy ya Sir Nature ni ile ile. Hivi kumpa walau somo msanii wa sasa ambaye wana hit na vitu kama hivyo, una nini cha kumwambia ku maintain? Umewezaje ku maintain?
Kwanza uangalie lifestyle yangu ninayoishi basi. Hiyo namba moja. Mimi naishi vipi? Ili waweze kupata vitu viwili vitatu kutoka kwangu, watajua tu. Watajua kwa nini huyu ana watu walikuwa wanamkubali sana mpaka sasa hivi wanamkubali. Basi wakifuatilia hizo nyenzo ndio nyenzo muhimu za kutoboa.
Hamna nyingine.
Of course unaweza ukajifanya, unaweza ukatoboa, lakini sasa kuna kubahatisha afu kuna original. Kuna vitu viwili tofauti. Ngoja kwanza nimzimie simu hapa. Pap. Nitampigia.
Utampigia. Okay.
Umeona kuna utofauti, wewe mwenyewe unakuwa unaona kuna original alafu kuna fake. Mtu anaweza lakini asiweze. Lakini kuna mtu ambaye ni special katika kila fani. Yaani Mungu naye anakuwa na makalima yake, akishakuweka sehemu anaamua yeye mwenyewe. Unaweza ukawa na fani saba, tafuta fani moja. Mimi nilikuwa nacheza mpira lakini niliacha.
Okay.
Nilikuwa mtu mkubwa, yani kwa mpira ndio usiseme kitu. Lakini Mungu akasema hapana, wewe sio nani, sio soka.
Sawa, unajua wewe ni mwananchi.
Wewe mwanamuziki mzee.
Sawa, ni mwananchi. Ile ingetokea kipindi hicho anacheza soka mpaka leo, ungetamani kuchezea timu gani?
Timu yangu ni ile ile, sijai kubadilika.
Yanga ile.
Yeah, sijai kubadilika. Japokuwa jana nimevaa jezi ya Namungo, lakini Namungo si wa nyumbani, wa Kunchenje, wa Kumtandila. Huyu naye anasumbua, anapiga simu. Ukiona mtu kwanza siku zote ukiona mtu anapiga simu, anakata, muache, atakupigia.
Atakupigia. Kuna watu.
Nadhani hiyo moja ya somo kwenye mitandao hivyo. Tuendelee bana na nani?
Sawa.
Tuendelee na story.
Sawa. Hivi kuna kitu ambacho umekizungumza ku maintain na vitu vingine kama hivyo. Kwenye maisha yako ukimwona msanii ana bodyguards wengi, wewe unamtafsiri vipi?
Anafanyaje?
Ana mabodyguard wengi yani msanii. Wewe unamtafsiri vipi wewe?
Inategemea na nyakati zake jinsi alivyo. Kwa nyakati zake. Nyakati yake kama uko ni star sana, naona ni kawaida. Kwa sababu lazima uwe na mlinzi, lakini sasa nategemea na mtu mwenyewe jinsi alivyo.
Okay.
Sawa. Sasa kama mfano kama mimi mzee, mtu mkubwa, mimi mlinzi wa nini? Maana mlinzi si shabiki.
Okay.
Ila wao wanaokuja sasa hivi wanaiga Ulaya nini, lazima wawe na walinzi babu. Ushanielewa? Ndio iko hivyo yani.
Sawa.
Yeah.
Hapa asilimia kubwa ya audience ambayo anakuja kubeng nayo hapa ni vijana fulani wa mtaani na nini.
Yeah.
Unapokuwa na perform sehemu hii, labda na sehemu ambayo tu labda umeinvitiwa mbele ya watu generation nyingine, huwa kuna kipi ambacho unapenda kuwapelekea message hasa vijana ambao tunaona wengine ni wanapambana na vitu vingine kama hivyo?
Ni utunzi tu. Kwa sababu unapoandika unatakiwa utumie akili ya ziada. I mean kwamba unawasoma watu. Kwa mfano kama hapa, mimi nishajua hapa sasa hivi wanataka nini. Nishaelewa, ushanielewa. Kwa hata nikipanda sisumbuki.
Sababu tayari nimejitengenezea identity yangu toka mdogo.
Lazima iingie.
Hapa Mwanza mimi nilikuwa nishafanya vitu vizuri bado mdogo sana, kama nani kina nani kama ule Yankila. Kipindi Yankila unamuona. Sasa mimi nimekuja hapa ndo mara ya kwanza sasa hapa na albamu yangu. Ndio niko mdogo kama yule. Alafu nikajaza Kirumba nzima.
Ukiwa mdogo?
Yeah, niko mdogo sana.
Uliwezaje yani?
Niliweza tu, ndo identity. Kwanza kutuliza akili na kuipenda kazi yangu. Nilikuwa najua jinsi ya kuandika mistari kwa kusumbua ubongo na kusoma ramani, pia kuzingatia elimu toka ya msingi mpaka sekondari. Kwa hiyo kuna vitu nilivichukua kupitia elimu. Mimi nadhani wasanii wengi wa sasa hivi ukiacha tu kipaji wanatakiwa waende shule kidogo. Waongeze technique.
Kama ambavyo wanataka wachambuzi waende shule tena na wasanii waende shule tena.
Yeah, ni of course ni lazima. Kipaji unaweza ukawa nacho lakini uko mbele una focus nini? Kuna maendeleo baadaye. Unaweza ukaitwa China, Brazil, unaweza kuongea Kibrazil.
Haujui.
Unakuta uwezi. Kwa hiyo ujitengeneze kwamba mimi sehemu yote naweza nikaenda nikafanya jambo.
Okay.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.